Kwanza Jasmine. Eh, Mungu wangu jamani.
Jamani. Naona siku hizi hata hatuonani.
Harakati za kimaisha, si unajua tena mihangaiko mengi ya huku mengi ya huku. Kwa mambo ni mengi, muda ni mchache.
Ila rafiki yangu bora hata tumeonana.
Kuna jambo gani jipya tena?
Hivi karibuni nimekutana na Velano. Nina ujumbe wako.
Velano huyu huyu, kuna Velano mwingine?
Huyo huyo unayemjua wewe Velano.
Kuna mpya gani tena?
Maisara. Hivi unajua kuwa Velano anakupenda sana?
Kumbe yote ni ya zamani tu, nikajua kuna jipya. Nisikilize nikwambie Jasmine. Jasmine, nishamueleza Velano. Mimi siwezi kuwa na yeye. Sio mwanaume wa type yangu, mimi siwezi kutoka na yeye kabisa. Hilo akae alielewe. Moyo wangu na hisia zangu zipo kwa mtu ambaye nampenda ndani ya moyo wangu. Chazi. Nampenda sana. Moyo wangu umezama kwa Chazi.
Maisara rafiki yangu, hebu achana na maneno yako ya kishujaa. Huyo Chazi unayempenda wewe, unajua kuwa anakupenda?
Hilo wewe halikuhusu.
Hebu jaribu kutambua hisia za mwanaume anayekupenda. Alafu kingine, sisi wanawake kazi yetu sisi ni kupokea ni namna gani tunapendwa. Mimi ninachokushauri, hebu kaa na ufikiri, ni nani kati ya hao wanaume, ni nani utakayeishi naye na ni nani anayekupenda kwa dhati.
Jasmine, hivi unajua mapenzi kuwa ni hisia? Na kueleza hili ndani ya moyo wangu mimi, mtu anayeitwa Velano hayupo. Simuwazi, simfikirii, na wala hata jina lake kwenye kichwa changu halipo. Mimi kuwa na yeye aendelee kuota ndoto za Abunuwasi, siwezi kuwa naye.
Fikiria, kanifata mpaka mimi, kanieleza kuhusu hisia zake kwako. Nafika kabisa mimi kama rafiki yako nimetambua kuwa Velano anakupenda na nimeamua kukufikishia ujumbe huu bila hata kusita.
Jasmine, sijui kama Velano yeye mwenyewe anajua kama mapenzi ni hisia.
Maisara, katika tamaduni zetu sisi wa Afrika ni ngumu kwa mtoto wa kike kumwambia mwanaume unampenda. Sasa wewe umewezaje kumwambia Chazi kuwa unampenda?
Hilo wewe halikuhusu. Alafu sasa hivi ni mambo ya kidigitali, hayo mambo yalishapitwa na wakati. Tena ukamwambie anikome, anikome, kwa sababu simpendi, simuhitaji na siwezi kuwa na yeye. Na hata kama leo sasa hivi ikatokea amekufa, siwezi kukanyaga kwenye msiba wake. Hilo aliweke akilini.
Velano, kule ulikonituma hakika nimefanikisha.
We, usiniambie mambo yamekaa sawa.
Maisara nimeonana naye, ila nashindwa hata ni namna gani nianze kukwambia. Majibu aliyonijibu Maisara ni majibu ya kishujaa. Nashindwa hata ni namna gani kukuelezea. Amenijibu kishujaa sana. Maisara karudia kuniambia kuwa hata ukikutana naye hata salamu yako haitaki tena, hata ikitokea yeye mmebaki wawili tu duniani hapa, yuko tayari kufa single, ila sio kuwa kwenye mahusiano na mwanaume kama wewe. Tena kanisisitiza kuwa hata mkikutana naye anaomba hata salamu yako haitaki.
Kama Maisara ameshindwa kukuelewa hata wewe rafiki yake, basi hata ningesema nini asingeweza kunielewa. Basi inatosha.
Haya, mimi acha niende, tutakutana siku nyingine tena. Haya, bye.
Kumbe my baby, kumbe unanipenda, sikujua baby kama unanipenda, basi acha mapepe nikupende mwenzako. Tuliza.
Oya, poa mdogo wangu inatosha. Oya, sema dogo anajua.
Vibaya mno, alafu sauti anayo.
Sema kitachokosti kitu kimoja tu.
Mane.
Kutokana na maisha hapa mtaani.
Yeah.
Maisha yenyewe kwa magumu, utoe lako, uende studio wa chakula.
Umesikia mwanangu?
Kula haiwezekani.
Umesikia? Yaani mkeka wangu bado timu hii moja tu mwanangu.
Ah. Oya, sema tuachane na masuala hayo mambo ya mkeka. Hivi nyinyi michapo hapa mtaani nyinyi mnaijua nyinyi? Michapo hapa mtaani kwetu nyinyi mnaijua nyinyi kweli?
Mimi sijui kabisa, sio jamii ilikuwa sipo.
Wewe una habari yote?
Sina habari yoyote.
Huyu jamaa Verano si mnamjua?
Verano si yule bibi chini pale?
Verano kwa Bikandolo.
Ewa yule namjua mwenye midevu midevu.
Kama Osama.
Ehe. Huyo huyo.
Namjua yule.
Ehe, sasa ule Verano ule kafa kaoza kwa ule demu anamuita Maisara.
Yule twiga yule.
Ya. Kafa kaoza yule jamaa. Hivyo jamaa kila siku hapo anamlilia yule demu. Lakini demu kachomoa. Verano muda wote anamlilia yule demu. Afu demu hataki. Verano nafika hatua hadi anatuma mashoga zake. Mashoga zake yule demu kwenda kamuombee. Yule demu lakini hataki. Sasa hayo 9, 10. Maisara ameongea maneno ya kishujaa. Amesema hata Verano akimsikia amefariki, kwenye msiba wake haendi.
Kwanza kia mbali sana. Lakini Jiba, wewe umeyapata wapi?
Oe, hayo mambo hayo mtaa mzima. Wewe pita kote.
Tatizo lako wewe Jiba, muongo muongo sana.
Wewe si uniamini? Pita hapo kote, hizo habari zimetapakaa kote hapo.
Ila kwa sababu mimi Verano ni rafiki yangu, kidogo tunaongea ongea.
Ndio.
Mimi nitaenda kumchana. Kwa hiyo unavyoniambia Maisara mwanaume ambaye anamtaka iko kijiji hiki.
Kuna jamaa mmoja ila ni mgeni. Jamaa fulani mnene kidogo hivi. Ila jamaa anaonekana kidogo zipo. Kwa ndo Maisara ndo anamuelewa yule jamaa. Oh, mtihani ndugu zangu.
Mtihani mkubwa sana.
Ndio hivyo mwambieni mwenzenu yule bwana.
Ila sasa mimi nataka nimjue mshikaji ukoje mpaka Maisara akachanganyikiwa kwa mshikaji.
Mshikaji inavyosemekana bigi bigi tu.
Maisara karudia kuniambia kuwa hata ukikutana naye hata salamu yako haitaki tena, hata ikitokea yeye mmebaki wawili tu duniani hapa, yuko tayari kufa single.
Bwana, nimekuletea habari mpya.
Eh?
Nimekuletea habari mpya, habari moto moto.
Nipe.
Bwana ndugu yangu. Ila hizo habari mimi zinanishangaza sana.
Kwa nini?
Yaani kuna swala moja linanishangaza sana ndugu yangu. Kuhusu ndugu yetu Verano.
Sawa, ndio.
Yule Verano alikuwa akimpenda yule binti anaitwa Maisara.
Ndio. Nampata.
Maisara si unampata?
Anamjua.
Sasa yule Maisara yule ampendi hata kidogo yule Verano.
Yaani hapa
Ndipo unakuwa unasikiza ule mziki. Dogo mmoja kaimba, mwingine kampenda mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine, mapenzi sukuma damu sio vingine, yanaumiza vibaya. Si umenielewa?
Nishakusoma.
Ehe. Yaani mapenzi ni mchezo mchafu. Kwa sababu nakwambia hivyo, Maisara anampenda sana Chazi.
Ndio.
Alafu sasa Chazi mwenyewe wala hana hata habari, hata mpango hana.
Ana amfikirie. Kuna kitoto kimoja hivi, kibinti kimoja hivi, kile Jasmini kile.
Ah, kidege posta.
Ehe, kile ndo kinatumwa na yule Velano. Yaani Velano anamtuma yule Jasmini aende akamtongozee nani? Maisara. Wewe nampea wewe.
Lakini
Lakini Maisara naye kachomoa pia.
Na mpaka unaona wewe unatumwa mwanamke, unatumwa uende kwa mwanamke mwenzio ukamtongozee. Yaani ukamtongoze mwanamke mwenzio umpelekee mwanaume. Jua kabisa wewe ni mbaya. Mbaya. Kwa sababu sisi Masamboi hapa tupo hapa kama unavyotuona tumejaa tele kama pishi la mchele tumejaa.
Ndio. Yeah.
Anatuacha Masamboi. Analazimisha yeye kutumwa. We mpaka unatumwa we mbaya.
Ndio.
Unakubali vipi unatumwa kwa mwanamke mwenzio?
Alafu chingine yule Jasmine mimi ananichanganya sana. Wewe unatumwa. Yaani unatumwa unaenda kupeleka hizi habari za nani si za kumtongozea mtu.
Maisara anaonekana kabisa ni Maisara anampenda vibaya mno Chazi. Anampenda kishenzi. Maisara ana feeling because now feeling za ndani inamaanisha Kiingereza iko. Yaani anampenda kupita maelezo. Yaani ka fall love, believe me, wazungu wanasema Kiingereza iko.
Ndio.
Yaani ka fall love. Sio umejielewa?
Nishakusoma.
Lakini sasa Chazi mwenyewe hana hata mpango.
Chazi, najua nimekusumbua sana kwa kukuita hapa. Kwa hilo naomba unisamehe. Pili, nipende kusema nimefurahi sana kwa kuitikia wito wangu.
Maisara, kwa hilo usijali. Mimi huwa nafurahi sana hasa ninapomuona mwanadamu mwenzangu akiwa katika hali ya furaha.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo siku ikitokea ukaniona nalia, utajisikiaje?
Nitajisikia vibaya sana moyoni mwangu.
Kweli?
Yeah.
Chazi, ukweli nilipokuona kwa mara ya kwanza kule mtoni, nilivutiwa sana na wewe. Nilitamani niwe rafiki yako, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, natamani niwe zaidi ya rafiki kwako. Huwezi amini, moyo wangu umeangukia juu yako. Najua ni vigumu kwa binti wa Kiafrika kumtamkia mwanaume maneno kama haya, lakini kwako nimeshindwa kujizuia. Chazi, nakupenda sana.
Pole sana rafiki yangu. Pole Verano. Najua unateseka, lakini kumbuka nilishawahi kukwambia achana na Maisara, lakini hukunisikia. Unaona sasa, leo unateseka, mwili wako unadhoofika, eti kisa Maisara. Maisara nani? Maisara na nini? Verano, Maisara atakuua.
Na wala sina sababu tena za kuendelea kuishi kwenye ulimwengu huu endapo nitamkosa Maisara. Bravo. Bravo. Inauma sana ndugu yangu. Inauma sana, naomba asikufike na unifika mimi. Sioni sababu Bravo. Sioni sababu za kuishi mwenyewe. Ni bora tu nikafa ikajulikana moja kuliko kuishi kwa kuteseka na mateso anayonipa Maisara. Nilimtarajia sana Maisara, lakini sioni faida tena ya kuishi kwenye ulimwengu. Bravo. Laiti ungejua jinsi gani ninavyoumia moyoni Bravo, sababu ya Maisara. Kama ningekupa moyo wangu hata dakika moja tu, usingeweza kufika kesho. Sijui nini nifanye juu ya Maisara ili niweze kuwa salama.
Ninapotoa mguu wangu hapa, safari kwa kina Maisara, ili nikajue kipi anachojivunia.
Bravo, haina haja ya kufanya hivyo Bravo. Mungu pekee ndo atakayenilipia.
Mfano, hakuna kitu kama hiko. Yaani mimi nione unateketea eti kisa mtu mmoja. Eh? Yeye nani? Yeye nani? Sikia, mimi naenda kuonana naye.
Bravo! Bravo, usifanye hivyo!
Siwezi kukubali hili swala. Utajua na huko huko.
Ile natamani nikuone na nafsi ipone. Long time I love you, my baby girl. I think you know. Natamani.